Yaani nice. Sasa tuna mzigo wa kutosha, tuna akiba ya kutosha.
Ndio.
Yaani kupitia vitu hivi chochote tunaweza kumfanyia sasa hivi.
Kabisa.
Sasa unaonaje ukinipa hiyo pedi? Uchukue sidiria.
Wewe baki na sidiria, mimi nibaki na pedi. Pedi hii kuna sehemu mimi nitajua kwa kumminyia.
Yaani wewe baki na hiyo pedi yako, mimi nitabaki na hii sidiria. Yaani kwenye hii sidiria nitakachomfanya yule dada, yaani katika maisha yake hata kaa anyonyeshe na hata akipata mtoto kwa bahati mbaya, yaani zile chuchu hazitakaa zitoe maziwa. Atanijua mimi nani
Kabisa.
Umeona?
Unajua haiwezekani. Siku ya msiba tunaambia waangushe ng'ombe sisi tule. Sisi ndo wenye mji hapa.
Yaani unajua anashangaa.
Wakatukatalia hivi hivi.
Yaani
Haiwezekani. Ni lazima huyu dada tumkomeshe. Yaani atakoma.
Sijui hata aliwezaje.
Na mume wake. Yaani atakoma, tunahakikisha ile familia tunaiteketeza. Nina uchungu sana.
Umeona? Anajua kabisa sisi ni maaluata ni pale mtaani. Anawezaje kuzuia?
Atajuta kuzaliwa.
Yaani tutamkomesha.
Yaani hata kuja kuwa na furaha maisha yake yote.
Anakuja na furaha. Anakuja na furaha. Labda sisi tuwe hatupo duniani, lakini tupo.
Jamani. Kweli hiyo kali ya mwaka. Kwa hiyo usiniambie kaondoka na hela za watu za vikoba, kakimbia nazo. Yaani kama nakuona hapo ulivyo umejaa kama umejazwa pampu utakapomkamata. Haki ya Mungu. Bora tu mimi vikoba vyenu hivyo hata sijishughulishi navyo. Maana sasa hivi hapa ningekuwa na stress. Kweli limewakuta jambo.
Nitakukomesha.
Usiniambie.
Kengila singila mgeni keza mgeni kengila singila mgeni keza mgeni kengila singila mgeni keza kengila singila mgeni kweza kengila singila mgeni kweza mgeni kengila.
Karibu binti.
Tawile.
Karibu. Karibu sana, karibu. Pole kwa safari. Karibu.
Mganga, mimi nina hasira sana hapa nilipo. Haiwezekani mbaya wangu nimemkuta anafurahi, anaongea na simu amefurahi, kitu ambacho mimi sikitaki kabisa, sikitaki.
Wewe hukutaka furahi?
Ndio.
Kwa hiyo tumfanyeje?
Mimi sasa mganga nikwambie, hapa mimi natembea na pedi yake. Nataka hii pedi uifanyie kitu. Haiwezekani mganga kaa ni mtu ambaye anafurahi. Mimi sitaki kabisa furahi katika maisha yake.
Binti, lakini mara kwanza si uniletea chupi yake?
Ndio, nilikuletea.
Kwani amekufanyia nini? Nini alichokufanyia kikubwa?
Mganga, siku ya msiba wa wazazi wa mwanaume wake, tulihitaji kama wanachama kuchinja ng'ombe kwa sababu wazazi wa yule mwanaume waliacha ng'ombe.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kula nyama tufurahi. Lakini yule binti akaenda kushauriana na mume wake kwamba hakuna kuchinja ng'ombe. Sasa tumekasirika sana, ni kitu ambacho hatukitaki, hatutaki. Yaani hizo ng'ombe tunataka ziwatokee puani.
Binti, hiyo ni ila. Sasa basi, nakuuliza kitu kimoja. Unataka tufanyeje?
Mimi ninachokitaka hapo mganga, yaani nataka huyu binti awe ni mtu wa kujisikia maumivu. Yaani sihitaji awe na furaha, sihitaji awe na amani katika maisha yake. Awe ni mtu wa shida, huzuni, hivyo.
Sawa sawa. Nilifikiri unataka tuue, kumbe unataka asifurahi maishani kwake kote.
Kuwa hapana.
Kazi ndogo. Toa hiyo pete. Weka hapo. Manda mandawa kizi ndawalo kado manabega walitobe nyambirabu.
Makata wa Makatani, wewe ndio jini ninayekutegemea katika kazi zangu. Na kutuma na kuagiza na kutuma na kupaga kazi nzito ya kwenda kuua. Leo sitaki ukaue, leo sitaki ukaue Makata. Nataka ukampe kilema cha maisha. Nataka asisahau mwaka mzima au mpaka maishani mwake mote asikusahau Makata. Umenielewa Makata? Makata, mimi najitoa mbaya, sio mimi, na kukabidhi kwa mwenyewe. Mfanyie kazi yake Makata. Makata na kuamini, mfanyie kazi yake Makata. Ukirudi Makata, nitakupa zawadi. Binti, nyosha mikono yako hivi. Haya, shika shika. Utachoma hapo, subiri. Sema Makata, nataka huyo binti akapate tabu
Makata, nataka huyu binti akapate tabu
katika maisha yake yote.
katika maisha yake yote.
Kitachomtokea usije ukamwonea huruma, sawa? Ukija Makata atakuondoa wewe. Uko tayari?
Niko tayari.
Hesabu 1, 2, 3. Hatuhesabu Kiswahili. Sema manda, mandawa, kiz.
Manda mandawa
Sema kiz.
kiss.
Haya. Choma hapo.
Mama. Mama yangu.
Binti, kazi tumemaliza, kazi imekwisha. Umenielewa? Nikabidhi. Haya, kazi tumemaliza. Sasa basi, toa kifungua mkoba, toa. Weka kiasi chochote. Mimi sio mganga wa pesa, umenielewa? Unaweza ukaenda. Nenda binti, nenda, usiwe na wasiwasi binti, nenda. Umenielewa? Haya, nenda.
Mama. Mama, mama. Mama we. Mama we. Halo. Halo shemeji, uko wapi? Shemeji, nahitaji msaada wako sasa hivi. Kuna tatizo limenipata tu sijui imekuwaje. Sasa hivi naelekea nyumbani, naomba uje nyumbani. Haya. Oh, mama, mama, mama. Au. Mama.
Vipi shemu?
Salama, karibu.
Nimefika.
Karibu shemu.
Ah, asante.
Kuja nikupatie kitu basi.
Ah, kiti hapana, hapana, achana nacho.
Kwa utasimama.
Nitasimama, ni moja ya mazoezi.
Haya.
Nakusikiliza, nimekuja.
Yaani shemeji, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Kwa maana nina matatizo ni makubwa ambayo sijui hata kuelezea nitaanzia wapi.
Anzia hapo hapo.
Kwanza mume wangu tokea siku ile umeondoka naye mpaka leo sijui alipo. Na kingine, yani matatizo yananizidi kila siku mimi, yani matatizo linakuja hili, linaisha hili, linakuja hili, linaisha hili, linakuja hili. Shemeji, natamani hata ungejua ni kiasi gani napata tabu, kiasi gani napata shida.
Wewe niambie tu shemeji, ndio maana mimi nipo na ndio maana ukaniita. Kwa hiyo wewe funguka tu.
Ngoja tu nikwambie kitu ambacho nimekuitia hapa, labda unaweza ukanisaidia shemeji yangu. Mimi maisha hapa yameshanishinda. Tena yamenishinda, yamenishinda, yamenishinda kabisa. Kwa hiyo mimi nilichokiwaza, nataka nichukue vitu vyangu vyote unitafutie wateja ili mimi niviuze niende kijijini.
Ah, shemeji, kwanza pole kwa matatizo.
Lakini mimi sishauri wewe kurudi nyumbani, kwa sababu huwezi kurudi nyumbani ikiwa jamaa hayupo. Kweli mume wako mimi nilikuwa naye, na mara ya mwisho naachana na mmeo. Nini hapa tumeyatima wengo. Kikweli siwezi kuelezea sana kwamba ni kwa nini tuliachana na mmeo katika mazingira ya kutatanisha, ila mimi nachokuomba shemeji, kuwa mvumilivu. Siku zote mvumilivu ndio anakula mbivu, lakini ukisema tu kidogo tu eti umeumwa na njaa kidogo tu unataka uondoke, unakuwa unakosea na unamkosea pia hata bwana wako mwenyewe. Mimi nadhani tu yupo tu huko katika mishemishe zake, atarudi. Atarudi tu siku yoyote. Sawa.
Sasa shemeji, unaposema atarudi, atarudi lini? Eh? Sijui halipo wala taarifa zake sina, tokea ameondoka ni sijui chochote kuhusu yeye. Utasema atarudi, nitakaa hapa kumsubiri mpaka lini? Endapo sina taarifa naye, yani sijui chochote kuhusu yeye.
Hapo ndipo wanawake wa kibongo huwa mnafeli hapo tu, mnashindwa tu kuwa wavumilivu. Kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu kitu kidogo tu? Atarudi. Sisi ni wanaume tunapambana huku na kule kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Shemeji, huwezi kujua amekutwa na nini. Wewe unaweza kujua sijui nini, kumbe mtu yupo kuhangaika huko kwa sababu ya haya matatizo. Kwa hiyo kuwa na subira. Kwa nini nyinyi wanawake hampendi kusubiria? Subiria, atakuja. Yaani wewe umekaa kidogo tu umeshakata tamaa kweli. Wewe kuwa mvumilivu, sawa? Mimi nitajitahidi kufanya mawasiliano naye, afu tutajua inakuwaje. Sawa.
Karibuni.
Asante. Asante, mambo.
Poa.
Za hapa.
Nzuri, karibuni.
Asante, unaendeleaje?
Sijambo, namshukuru Mungu. Karibuni ndani.
Asante, hata tukae ndani.
Kwa mnasimama nje jamani.
Hapa pana tosha. Unaendeleaje?
Umeiona chupi?
Ndio, nimeiona.
Unatakiwa uizamishe kwenye hayo maji.
Sawa.
Hawa si madada wa mtaani hawa?
Hivi jamani, kumbe mpaka watu wapo wanakuwa wanga eh? Huyu.
Kumbe mnawajua eh?
Eh.
Watu wako live.
Mimi namshukuru Mungu, sijambo.
Nakuona uko vizuri, Mungu anakulinda.
Leo
Jamani, basi tuingia ni ndani.
Hata hatukai.
hata nafikiri tunakaa zai.
Kwa mtasimama hapo.
Hatukai. Sisi tumepita tukija tukujulia hali kwa sababu unaumwa. Tukasema si vizuri tukipita wakati wewe unaumwa. Tunaishia hapa nje.
Jamani, nashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Naona uko na mgeni.
Shemeji yangu amekuja kunisalimia.
Ah, ni shemeji yako.
Ndio.
Raha sana ukipata shemeji anayekutembelea. Inapendeza sana.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Wachache sana wanaojali shemeji zao.
Sasa ngoja tukuache.
Tumeshakuona unaendelea vizuri. Haina shida.
Haya basi, nashukuru. Mungu awabariki.
Ubaki salama.
Haya.
Bye.
Haya.
Haya, kwa heri.
Karibuni tena.
Asante.
Yaani shemeji.
Shogangu. Yaani haiwezekani. Yaani huyu hivi hatujui bado.
Mbona anatufuatilia sana?
Na tunamsubiri hapa hapa. Tunamsubiri hapa hapa.
Anajua sisi tupo na hasira na huyu dada.
Yaani wewe muache, haiwezekani. Yaani mbona atatujua sisi kina nani? Atatujua sisi kina nani? Tumsubiri hapa hapa. Atatoka tu. Hapana. Na tusiondoke mpaka atoke. Tumpe viatu.
Yaani shemeji. Hao ndio watu wangu wa karibu, ndio marafiki zangu ambao wananisaidia kwenye shida na raha. Yaani hao naweza nikasema ni kama ndugu zangu.
Hawa.
Ndio.
Hawa ambao wametoka hapa sasa hivi.
Shemeji, kwani kuna shida?
Hamna shida yoyote, lakini nafikiria sasa mpaka nimepata joto la ghafla. Hey. Au umesema ndugu zako, rafiki zako?
Ni zaidi ya marafiki. Naweza kusema hata ndugu zangu, kwa maana kwenye shida na raha nipo nao.
Hawa. Basi sawa, kama ni ndugu zako sawa, lakini mimi cha kukushauri shemeji, usitegemee mwanadamu.
Kwenye maisha haya kwa sasa hivi, kwa situation unayopitia, uwekeza sana kwa Mungu, mtegemee sana Mungu kuliko mwanadamu. Kwa sababu binadamu bwana hawaeleweki, anaweza kukuangusha siku yoyote. Ya Mungu mengi na mengi ni ya Mungu. Lazima ulijue hilo. Sawa?
Shemeji, lakini kwa nini umesema hivyo?
Hamna, ni wema tu shemeji. Umesema hao ni ndugu zako, ni marafiki.
Marafiki zangu ambao niko nao sambamba, wananisaidia nikiwa na shida, wanakuja hapa kwetu. Kwani shemeji kuna shida?
Hamna shida yoyote, yaani leo nimepata joto tu ghafla. Ila ngoja mimi niende. Tutakuwa tunawasiliana, sawa? Haya.
Karibu tena shemeji.
Sogea. Sogea. Tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana. Nashukuru umetoka. Nadhani unatufahamu vizuri sana sisi, si ndio? Eh?
Ndio.
Halafu unajifanya wewe ndio una msaada mkubwa sana kwa huyu dada, si ndio? Wewe tena chunga. Mwambie
Hivi unajua kilichomkuta mume wake na udada? Unakijua na kuuliza mpaka dakika unajua yupo wapi? Sasa ukijifanya unajua sana eti wewe ndo mleta misaada hapa, nakwambia hicho kielele chako hicho kitakuponza. Ushawahi kufanyia operation ya jadi?
Jadi?
Unashtuka nini?
Mtaniua mimi jamani.
unashtuka nini? Sasa wewe ndio utafanyiwa ya hicho kitambi ukiendelea kuwa na kielele. Muangalie sura yake kwanza.
Endelea tujitie na kielele. Msamaria mwema utaponzwa.
Kielele kitakuponza kaka, angalia yako. Familia hii wewe iache, haikuhusu.
Tena iache kabisa.
Muangalie kwanza.
Toa toa mimacho yako hiyo na hilo tumbo lako tutalitumbua.
Hey.
I said, yani amenipandisha
Nani kaka huyu? Kuwa na nini?
Karibu ya nini?
Karibu kae.
Karibu ya nini? Yaani huu mguu nimekuja kwako, nataka ndio kueleza magambo yako kwa ulichokifanya. Wewe sio umekuja pale nyumbani kwa mke wangu, umechukua pedi, si umepeleka wapi kwenye mambo yako ya kishirikina. Sisi ni wale tunaolindwa na Mungu. Sasa kila unachokifanya wewe usizani kama utafanikiwa. Wewe unachukua vitu pedi ya mke wangu unapeleka kwa mganga. Hayo mambo ya kizamani. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo tabia yako unayoendelea nayo, tutakufungia siku 7 tu. Siku 7 majibu yataonekana. Yaani mwanamke mzuri kabisa. Wewe unafaa utumikie hata madhabahuni. Fanya kazi ya Mungu basi. Unasumbuka mwanamke mzuri kama unaweza kufanya kazi za kishirikina. Utakuwa mshirikina hivi mpaka lini? Ushirikina unafanya nini? Washirikina wote wanalala nyumba mbovu mbovu huko mitaani. Wewe nyumba mbovu washirikina. Wewe unashindwa kumtumikia Mungu, wewe una nyumba hata nzuri, unaishi maisha magumu. Acha ushirikina, na ukiendelea na hii tabia yako. Ukiendelea na hii tabia yako, ni novena ya siku 7. Mungu atatoa majibu. Sikupingi mimi. Sikupingi. Naongozwa na Roho Mtakatifu. Taona nakwambia.
Bangi, bangi, bangi nakupenda, bangi nakupenda, bangi, bangi. Bangi ni bangue nipate nguvu niue mkubwa nimuone kama mdogo, mdogo nimuone kama mkubwa, nimkunje kunje nimtie kwenye kiatu nivae kama kawaida. Yaani mimi mwaka huu lazima niwe mtu. Mwaka huu mimi lazima niwe mtu. Yaani jela naiona hii hapa, hii hapa. Yaani jela hii hapa mimi naiona hii. Kwa sababu gani? Yaani huu mtaa umekuwa kama vile ngome ya wachawi yani. Yaani kulogana logana tu. Yaani mimi lazima nimkate mtu shingo mwaka huu.